Nikaanza kumbembeleza sana Mariamu asije akathubutu kuongea kwa nguvu, mke wangu akamsikia. Mariamu akaniambia kama sitaki afanye hivyo basi nimtoe usichana wake. Akawa anaongea kwa kulalamika huku anasema, unadhani Msiza atanielewaje? Miaka zaidi ya 10 ya kuutunza usichana wangu na mafunzo madhubuti ya unyamvi, halafu masaa zaidi ya 10 na mwanaume ndani ya chumba bila kutolewa usichana wangu, nitakuwa nimemwaibisha. Nimelipwa kwa ajili hiyo, tena nimelipwa malipo ya pesa na vitu vingine vya thamani ili nije kukutunuku usichana wangu na kukutunuku ladha ya kwanza ya mafunzo yote niliyopewa kwa zaidi ya miaka 10 kama nyamvi. Mariamu akawa anaongea vile huku ananishikashika kifua na kutaka kufungua vifungo vya shati langu. Nikamwambia tulia, nitautoa usichana wako wala usijali. Mimi pia ninahitaji kufanya hivyo zaidi hata ya unavyofikiria. Lakini kwa sasa mke wangu ameshahisi kitu kuhusu mimi na humu ndani ya chumba. Kwanza anataka tuondoke. Kwa hiyo nikusihi wewe tulia, nitautoa usichana wako. Kila nilivyokuwa namueleza Mariamu atulie, Mariamu ndio akawa anazidi kung'ang'ania nimtoe usichana wake. Akaniambia kwanza nasikia baridi, nimekaa bila nguo humu ndani kwa zaidi ya masaa 10. Yote hiyo ni kuhakikisha na kuhudumia huduma ya kipekee ambayo utaikumbuka maisha yako yote. Sikia, nitoe usichana wangu. Mariamu wakati anasema vile, akashusha mkono wake mmoja kutoka kifuani na kuushusha kwenye mkanda wangu wa suruali. Akaanza kufungua mkanda ili anivue. Mimi nikawa narudi nyuma kumzuia Mariamu asinivue suruali. Mariamu akaniambia napiga kelele. Nikawa nambembeleza atulie. Mariamu akawa anafanya vile huku ananivutavuta kutaka kunipeleka kitandani. Akawa anahangaika anataka kufungua mkanda wa suruali yangu. Mimi nazuia asifungue. Akanivutavuta mpaka tukakisogelea kitanda. Mariamu akanisukumia kitandani. Akawa analazimisha kuvua mkanda, lakini mimi nikawa namshinda nguvu. Akawa hawezi, akahangaika. Mwisho akaniambia, sasa naona umekataa. Mariamu akaniachia, akaniambia napiga kelele. Aliposema vile tu akakohoa kwa nguvu. Nikamrukia na kumzuia mdomo huku nikimuomba kwa ishara asipige kelele. Mariamu akaniambia vua suruali au nipige kelele. Nikawa nambembeleza asifanye hivyo. Mariamu akaniambia uvumilivu wangu umefika mwisho, napiga kelele. Akashuka kitandani akawa anataka kuongea. Kabla yeye hajaongea, lango la kile chumba likagongwa na mke wangu. Likagongwa kwa nguvu huku akisema, toka tuondoke. Haraka nikainuka kutoka kitandani kutaka kupiga hatua kutoka. Mariamu akaniwahi, akaenda kusimama mlangoni, akauegemea mlango kwa mgongo wake.
Kuzuia nisiufungue kutaka kutoka nje. Akaniambia kwa sauti ya chini, huendi popote. Mimi nikawa hata kuongea kwa sauti ya chini na hofia mke wangu anaweza kunisikia pale nje ya mlango alipo. Nikawa namwambia kwa ishara Mariamu anyamaze, asizungumze. Mke wangu akasema, nimesema toka, toka humo ndani tuondoke. Akawa anasema vile huku analigonga gonga lile lango. Mimi nikamwambia subiri kwanza, nakuja. Halafu tunaondokaje na hatujaongea na bibi? Mke wangu akaniambia, yani nikitoka hapa kwenye hii nyumba wewe ukabaki, nitakachoenda kufanya hutoamini. Nikawa namsogeza Mariamu pale mlangoni kwa utaratibu na kumuomba, lakini Mariamu akawa hataki kutoka pale mlangoni. Mke wangu akaniambia, nitahesabu mpaka 3. Usipotoka humo ndani utaniona mbaya. Mimi nikawa nazidi kumuomba Mariamu apishe pale mlangoni ili nitoke, lakini Mariamu akawa ameuegemea mlango, hataki kabisa kusogea. Mke wangu akaniambia, halafu napata tabu za nini? Nisikilize Enoch, nitahesabu mpaka 3. Usipotoka naingia humo ndani. Nikamwambia natoka mke wangu, kuna kitu naweka sawa. Mariamu kwa sauti ya chini akawa anasisitiza kuniambia, hutoki humu ndani, hutoki. Hatuwezi kukaa chumbani masaa 10 na halafu ukaondoka ukaniacha na usichana wangu. Haiwezekani, siwezi. Yaani kabla Mariamu hajaendelea nikamziba mdomo asizungumze, nikihofia kwa pale aliposimama Mariamu na aliposimama mke wangu ni rahisi sana mke wangu kumsikia. Mke wangu akasema, moja, toka humo ndani. Nikawa namwashiria Mariamu kwa vitendo asogee pale mlangoni. Mke wangu akasema 2. Mariamu akawa ameendelea kuuegemea mlango, hataki kutoka. Nikajiambia huyu inabidi nitumie nguvu kumtoa. Nikicheza mke wangu ataingia humu ndani iwe balaa. Basi nikamshika Mariamu mikono yake usawa wa kukaribia mabega, lengo likiwa ni kumtoa pale mlangoni. Basi kabla sijamtoa nikasikia sauti ya bibi yangu akimwambia mke wangu, mke mwenzangu, hebu nisikilize, hivi shida ni nini hasa? Mke wangu akasema, nataka niondoke na mume wangu. Bibi akamwambia sawa, kuondoka naye sio tatizo. Ninachouliza ni nini kimekufanya ukataka kuondoka ghafla hivyo, na wakati ndio kwanza umeingia asubuhi hii ya leo, hata siku moja hujaimaliza unataka muondoke. Tatizo ni nini? Ndio maana nilikuambia hapa kwetu sisi bado tunaishi kwa utaratibu wa mila na desturi, na kama kuna lolote usilolielewa uliza. Bibi yangu alipomaliza kumwambia mke wangu vile, akaniita kwa nguvu, Enoch, hebu njoo kwanza. Mimi niliposikia bibi yangu ndio ameniita, nikasogea pale mlangoni.
Mariamu akaniambia kwa sauti ya chini, una bahati, bibi yako ndio amekuita. Akasogea mlangoni. Mimi nikajiweka sawa, nikafungua mlango, nikatoka. Nilipotoka mke wangu akawa ananiangalia kwa jicho la hasira sana. Bibi yangu akiwa amesimama pembeni ya mke wangu akaniangalia, kisha akanikonyeza. Msiza alikuwa amekaa kwenye kochi, amekalia mbao ya kochi, anatuangalia sisi sote, mimi, mke wangu na bibi yangu. Mke wangu kwa hasira akaniambia tuondoke. Nikamwambia tulia, hebu msikilize kwanza bibi, kwani una nini wewe? Bibi yangu akasema kumwambia mke wangu, mke mwenzangu, tulia, mumeo huyu hapa, hebu tueleze shida nini? Mke wangu akasema kumwambia bibi yangu, bibi, mimi nakuheshimu sana, kuna maneno nimeyasikia, mimi sio mtoto mdogo. Bibi yangu akatabasamu, kisha akamwambia mke wangu, ndio maana nilikwambia usichojua uliza. Sasa tatizo lako mke mwenzangu, unaruhusu hisia za wivu zitawale akili yako. Hiyo ni shida, hasa kwa mwanamke kama wewe. Nisikilize, kwa kuwa una hasira na hutaki kuuliza, basi sawa. Mimi nikuombe kitu kimoja. Nikuombe utulie, ukae hapo kwenye kochi, umpe mumeo dakika 30 tu amalize kunitambikia nyumba, halafu mimi nikuruhusu uondoke naye kwa moyo mweupe, maana huyu mumeo wewe ndiye una haki naye. Mke wangu akauliza, anatambika nini? Bibi yangu akamwambia, ni mambo ya mila, anatambika nyumba. Huyu ndiyo mjukuu wangu pekee wa kiume, kuna mambo ya kimila ni lazima ayafanye. Sasa kwa kuwa wewe una haraka, unataka muondoke, basi nikuombe umpe dakika 30 tu amalize tambiko humo ndani, halafu atoke muondoke. Mke wangu akawa yupo kimya, hajajibu chochote. Bibi yangu akaniambia, Enoch, hebu nenda pale kwa Msiza akupe maelekezo ya kumalizia hilo tambiko kwa nusu saa tu, halafu uondoke na mwenzio. Nikamwambia basi sawa. Nikapiga hatua, nikamsogelea yule bibi Msiza pale kwenye mbao ya kiti alipokuwa amekaa. Nilipofika yule bibi akanishika kichwa kuniinamisha ili aninong'oneze sikioni. Aliponiinamisha akaniuliza, umeshaionja ladha ya nyamvi? Kama bado, tikisa kichwa kukataa, na kama tayari, tikisa kichwa kukubali. Mimi nikatikisa kichwa kukataa. Yule bibi akaniambia, kwa mujibu wa taratibu za mila zetu, ukipewa zawadi ya dimu ya nyamvi kama hiyo, halafu usipoitumia unapata madhara makubwa sana kwenye mfumo wako wa uzazi. Kwa hiyo fanya unavyoweza, hizo dakika 30 ulizopewa uzitumie kukamilisha hilo jambo. Wewe ni mwanaume rijali, usijilegeze jilegeze, nenda. Akaniachia. Nikainuka kutoka pale kwa yule Msiza, nikapiga hatua kuelekea kwenye mlango Wa kuingilia ndani ya kile chumba ambacho Mariamu yupo. Mke wangu akawa amesimama tu ananiangalia. Mke wangu akawa amesimama tu ananiangalia. Bibi akaniuliza, umeyaelewa hayo maelekezo uliyopewa? Nikamwambia nimeyaelewa. Bibi akaniambia, hakikisha unatumia nusu saa tu kuyamaliza, jali muda ili uweze kutoka muondoke na mwenzio. Nikamwambia bibi sawa. Mke wangu akawa amesimama ananiangalia tu. Mimi moja kwa moja nikafungua mlango nikaingia mule ndani ya chumba alipo Mariamu, kisha nikafunga mlango. Nikasikia bibi akimwambia mke wangu, mke mwenzangu, njoo, njoo usubiri hapa kwenye kiti. Mke wangu kwa sauti ya unyonge akamwambia namsubiri nje. Bibi akamwambia sawa. Mimi nilipoufunga ule mlango nikaangalia kwenye kitasa, nikataka kuufunga ule mlango kwa funguo, lakini pale kwenye kitasa hapakukuwa na funguo. Mariamu akaniambia, umeshaniaibisha. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Msiza ameshajua kuwa masaa yote zaidi ya 10 niliyokaa na wewe humu ndani nimeshindwa kutimiza wajibu wangu wa kuhakikisha nakupa huduma ambayo hautoisahau maishani mwako. Nikamwambia muda ndio huu sasa, tuutumie vizuri. Mke wangu ameshatulizwa. Mariamu akaniambia tutautumia, lakini nitasemwa sana na Msiza kwa kuto kutumia maarifa yangu niliyoyapata kwa zaidi ya miaka 10 kwa muda wote huo tangu nilipoingia humu ndani mpaka sasa hivi nitasemwa sana. Nikamwambia Mariamu usijali, na yeye mwenyewe si anajua ni kwa nini imekuwa hivyo. Si ameshajionea, amemuona mke wangu. Mariamu akaniambia kwenye jukumu la kumhudumia mwanaume kihisia hakuna sababu yoyote utakayoitoa kwa Msiza akakuelewa. Mwanaume udhaifu wake ni hisia za mwili wake. Ukishindwa kumpata hapo, hakuna utakapompata. Nikamwambia Mariamu, nina nusu saa tu na mke wangu yupo nje ananisubiri. Mariamu akawa ananisukuma taratibu taratibu kunisogeza kitandani, huku ananiangalia kwa lile jicho lake. Akanisukuma mpaka kitandani, akafungua ule mkanda wangu wa suruali, akaivua suruali, akafungua vifungo vyangu vya shati taratibu, huku akiniangalia katikati ya mboni yangu ya macho. Alikuwa ananiangalia kwa namna ambayo mwanaume yoyote akiangaliwa vile ni lazima apagawe. Mariamu akautoa ulimi wake mwembamba nje ya mdomo wake mithili ya nyoka, akauleta katikati ya paji langu la uso, akaanza kuutelezesha kuanzia pale, huku vidole vyake laini vya mikono akiwa amevigeuza upande wa kucha, anavitelezesha telezesha kwenye chuchu zangu za kifua. Akautelezesha ulimi kwenye paji la uso, akashuka kwenye pua, akaupeleka kwenye sikio. Kwa jinsi Mariamu alivyokuwa akiuzungusha ulimi wake kwenye sikio langu, sikuweza kuamini kuwa ule ulio ndani ya sikio ni ulimi.
Akauchezesha ule ulimi mule sikioni, kisha akautoa, akaanza kuupitisha kwenye maeneo ambayo nilibaki nimeduaa. Nikawa kila nikiinua mikono yangu kutaka kumshika Mariamu, Mariamu anaitoa na kuiweka pembeni, huku akiniambia tulia. Mariamu akafanya utundu mwingi sana kwa kutumia ulimi wake, utundu ambao kiukweli sijawahi kufanyiwa. Nikawa naguguna tu, najizuia kutoa sauti. Mariamu taratibu akashusha mkono wake wa kushoto chini ya kitanda, akatoa ile chupa ya mafuta ya ndimu, akajipaka kwenye viganja vyake vyote viwili vya mikono, kisha akairudisha ile chupa, akatoa kidude ambacho sijawahi kukiona. Kilikuwa ni kama kibrashi, lakini kilichotengenezwa kwa manyoya ya kuku. Akawa anakitembeza kile kibrashi kifuani mwangu, huku ulimi wake akiupitisha kwenye kila sehemu chafu ya mwili wangu. Jinsi kale kabrashi kamanyoya kalivyokuwa kanafanya nijisikie kifuani, na jinsi ulimi wake ulivyokuwa unapita sehemu ambazo sijawahi kutegemea kama zinaweza kupitishwa ulimi wa mwanadamu. Kiukweli nilikuwa nimelemewa kwa raha. Mariamu akachukua mikono yangu yote miwili akaipeleka kwenye kifua chake chenye ncha kali, akawa ananishikisha zile ncha za kifua, huku akitoa sauti ambazo hata bata aliyeshiba hazitoi kwa namna ile. Mwili wangu ukawa umejaa shoti, mwili wote, kila eneo la mwili wangu nikawa nalisikia kama kuna vitu vinanitembea. Nikajiambia sasa huyu Nyamvi ataniua, ngoja na mimi nitimize majukumu yangu kama mwanaume. Nikapeleka mikono yangu yote miwili kwenye kiuno cha Nyamvi. Nilipofanya vile, yeye akakipeleka kile kibrashi cha manyoya ya kuku kwenye korodani zangu. Jinsi nilivyokuwa najisikia, nikajiambia nusu saa haitoshi kwa raha hizi. Wakati najiambia vile tu, nikasikia sauti ya mke wangu akiongea kwa sauti ya juu, akitoka nje kuja ndani, akisema, kumbe ndio mila zenu hizi, nimeshaambiwa kuhusu nyinyi. Nikasikia sauti ya bibi yangu akisema kwa ukali, we usifungue huo mlango. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.